Ulimwengu wa sasa ni ulimwengu ambao unataka sana mtu akae nyumbani, kwa sababu ukitoka tu nje unakwenda kujitengenezea mambo ambayo yatakuhatarishia wewe maisha au yatakufanya uingie makosani kwa Allah tabaraka wa taala, au unawezekana ukapata vishawishi ambavyo vitakufanya mwisho wake uingie katika maasi ya Allah au maasi ya serikali, kwa sababu kuna maasi ya serikali. Kwa mfano, kuvuta cocaine, kuvuta bange katika maasi ya serikali. Mtu yoyote yule ambaye anataka awe salama na vitu hivyo, anatakiwa awe ni mtu wa kulazimikiana na nyumba yake. Mmoja alisema, hadhihi azminatu sukuti, hadhihi azminatu luzumi lbuyuti, zama hizi ni zama za kukaa kimya, mdomo wako piga plasta. Zama hizi ni zama za kulazimikiana na majumba, ni zama za kukaa majumbani sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu umeshafanya insilah, umeshajivua gamba. Sasa mtu anakutafutia chansi ndogo tu aweze kukutengenezea jambo ambalo litakuingiza wewe hatarini. Kwa hiyo ikiwa kama itakufikia hii clip, basi kupitia klipu hii jifundishe, penda sana kukaa nyumbani kwa ajili ya kutenga muda wa ibada zako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pale alipofikia miaka 40 alianza sasa kujitenga na watu, ahabba al-ibtiada ani nasi wal ibada, alijitenga na watu kwa ajili ya kufanya ibada. Tena alikuwa amechagua Gharu Hira, kule alikuwa anakwenda hufiatan kwa ajili ya kufanya ibada, anaandaa vyakula na nini kwa ajili tu ya kufanya nini? Ya kufanya ibada. Mtume kafanya hivyo, wewe unafanya nini? Kinyume chake, endelea kumiksika na watu, wale watu wakutoe katika nini? Katika msimamo wa kidini. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.